Watu wengi wanashindwa kumwabudu Kristo kulingana na wamjui ni nani. Tufike kipindi cha maabudu, wewe ni kusema na wenzako, wewe ndio wakati wa kuchukua kola kupandisha, wewe ndio wakati wa kufanya mambo ambayo hayastahili. Mwenzako yuko busy na kuomba, wewe unatafuta namna ya kusema naye kwa sababu hamjui unaoabudu ni nani. Kuna mtu mmoja alikuwa akisumbua Wakristo sana, alikuwa akiitwa Paulo. Alisumbua Wakristo muda mrefu. Akisikia unasema habari za Kristo, wewe naye hamtapatana. Anafanya jitihada zote azijuavyo, lazima akuwe. Akawa Wakristo sana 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 sana, lakini kipindi alichokutana na Kristo, Paulo yale yote aliyokuwa anafanya akapoteza kabisa. Aliporudi kule alikokuwa anatesa Wakristo, watu walijiuliza, ni nani huyu aliyemgeuza mtu huyu ambaye alikuwa ameshindikana? Na hii injili ambayo anaihubiri ameitoa wapi? Na ni nani aliyemsaidia mpaka mtu huyu akakubali injili hii? Mahali alipo Yesu mambo hubadilika. Mahali alipo Yesu hali ya hewa ilibadilika. Ukisoma kwenye Mathayo ambayo tumesoma 21, alipoingia Yerusalemu, mji mzima wa Yerusalemu ulitaharuki. Watu wote walikaa yani walikuwa wamekosa amani, wakaanza jiuliza, kuna nini kinatokea? Ni nani anayekuja mpaka utulivu unakosa katika nchi? Biblia inaposema watu walitaharuki, sio watu peke yao, hata nyama zilienda ziangalie huyu anayekuja ni nani. Mpaka na miti ilibadilisha namna ya kupumua. Ukivuta harufu, unavuta harufu iliyo tofauti. Watu walishangaa, nchi mzima ukaenda. Yawezekana hata mashefu wa nchi ile walishangaa na walikosa namna ya kuambiana, kwa sababu na wao pia waliondoka. Pakabaki maswali, ni nani huyo anayekuja anayesababisha mji mzima ukose amani? Yesu ni nani anayesababisha watu wakose usingizi? Ni nani? Mahali alipo lazima pawe na maswali, ni lazima. Siku moja akaingia Kapernaumu. Alipofika